Hey guys, this is your Jomba. Welcome back to the channel. Today is June 22nd. We are 3 days away from June 25th. Kwa wale ambao hamfahamu, June 25th is extremely significant in the history ya Republic ya Kenya, ya Jamhuri ya Kenya. On this day we celebrate the lives of young Kenyans ambao walipoteza maisha yao katika maandamano ya ukombozi wa tatu wa Kenya. The third liberation of Kenya was began on 25th of June, on June 25th, 2024. And since then, things have become very different from what we are used to kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya, and we have witnessed very many things hata ambazo ni ngumu sana kusema kwa lugha ya Kiingereza kwa hii channel yangu kabla ya YouTube waangushe video yangu. And what I want you to do, nataka tu you take a minute, listen to what people allied to President Ruto had to say this past weekend katika mikutano na gatherings around the country, and then tuongee mambo yetu mimi na wewe mtazamaji wangu wa Mwabili Mwagodi TV.
Kama unafikiria uko na macho kutuliko, karibu niongee mbaya. Tarehe 25, jaribu, jaribu, jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, I assure itakuwa.
Wewe baada ya kuthroiwa na wabunge kwa sababu ya sura yako ya ukabila, wewe unaenda kupanga maovu ya kuharibu mali ya Wakenya. Ati leo ukienda Kilgoris town, watu wanaweza kuvunja mali ya watu ama kupika wazee. Tunataka mzee Masai akienda kuuza ng'ombe yao kule Nairobi, arudi akiwa salama bila kutatizwa na mtu wowote. Hivyo ndio Kenya tunataka kuishi.
Ati kuweka maandamano siku ya tarehe 25. Hata ile mwaka wa 2024 ile finance bill ambayo ilikuwa katika bunge, vipengee ambazo zilikuwa tatanishi tulikuwa tumeziondoa zote, lakini wao wakaendelea kusema ziko ziko, na zingine wanaongeza chumvi kwa vitu ya uongo. Na mimi nashukuru kiongozi wetu wa wengi katika bunge, sababu aliwararua akawararua wakakosa la kusema. Hata hiyo mkiitisha maandamano tarehe 25, tunawauliza mnaitisha maandamano ya nini? Na sisi hatukatazi watu kuandamana sababu sheria inaruhusu. Lakini maandamano ambayo sheria inaruhusu na katiba ni maandamano ambayo unatembea bila silaha na usiharibu nini? Usiharibu mali ya wengine.
Siku ya tarehe 25 kwa kaunti ya Narok hakuna maandamano. Tumekuwa tumepata tabia ingine, watu wanatoka kwa hizi kaunti jirani wanaletwa pale waandamane Narok. Hiyo siku usijaribu, kwa sababu siku ile walikuja maandamano, walikuja wakasimamisha wazungu ambayo wanaenda Mara na wanakuja kutupatupa mawe, wanaenda kuiba vitu kwa maduka. Mimi nataka niwatangazie hapa kama gavana wa Narok, niko na jamii ya Kenya mzima, na mkileta hiyo nyokonyoko ya kukuja kusumbua sumbua watu, kutakuwa na tribal clashes hapa, na mimi sitaki kama gavana wenyu.
Sisi tunawaambia kwa unyenyekevu, acheni vijana wajenge maisha yao, acheni vijana wajenge nyumba zao. Na ndio maana naambia Gavana Orengo, God, Mungu amekupatia nafasi ya kuwa gavana. Wewe focus na kuhakikisha Siaya kuna madawa. Focus na kuhakikisha vijana wa siasa wa Siaya wamepata ajira.
Yule gavana niliona akiongoza watu ati wanataka kufanya maandamano ya ukumbusho ya wale ambao tulipoteza 2024. Gavana wa Siaya James Orengo, miaka 26 nikiwa mwanafunzi wa university nilikuwa nafanya maandamano na Orengo. 26 years ago nikiwa mwanafunzi wa university tulikuwa tunafanya maandamano na Orengo, na akatuongoza kwa maandamano. Wakati tulianza kukabiliana na polisi wakati wa IPPG, mabadiliko ya katiba pale Uhuru Park, Orengo akatoroka. Hiyo siku watoto kama tatu tulikuwa university nao wakaaga dunia sababu ya kipigo walipigwa siku hiyo. Na ndio nauliza Orengo, unataka kuona maafa ya watu wangapi, ya watoto wangapi wa wenyewe ukiwapeleka kwa maandamano?
Kama ni ukumbusho wa wale ambao tulipoteza, sisi wote tunapokumbuka wale ambao wametuacha, huwa tunaifanya kama ibada ya kanisa na tunakuwa na ukumbusho. Na pia ni haki ya Mkenya yote akitaka kuandamana aandamane, lakini mambo ya kuharibu mali ya wengine, mambo ya kuchoma magari, mambo ya kuchoma manyumba ya watu, mambo ya kuharibu biashara za watu, hiyo sio ukumbusho, hiyo ni fujo na ghasia ambayo serikali na idara ya polisi wanafaa wakabiliane nao kama criminals. Mimi ningewauliza vijana wetu wa Kenya, tusikubali kuchochewa na wanasiasa ambao hawana sera, ambao hawana mpango wowote wa maendeleo ama kubadili maisha ya vijana wetu. Kazi wanajua ni uchochezi na mambo ya kupiganisha watu.
Tuko na makanisa mengi, tunaweza enda kanisani tukae na tuombe Mwenyezi Mungu ilaze roho zao mahali pema.
As you have just seen and witnessed what those people were saying, I am not going to mention their names because hata huwa mimi mnajua kabisa I do not deal na hivi vibaraka na vichuzi vya Rais Ruto. Mimi na deal na Rais Ruto peke yake, na tunajua sote ya kwamba these people have been sent by President Ruto to issue these threats. What we all know is that goons, since maandamano ya June 2024, goons wametoka State House, wametumwa na president wetu kuja kutuumiza sisi wananchi ambao tunatoka nje kuandamana kudai haki yetu kama wananchi. And we really have gone through this a million times. So whenever we see his people come out, his stooges wakitoka hivyo kuongea hivyo, that tells you that wao wamepanga kabisa ya kwamba around the country they are going to deploy goons on June 25th, and these goons are going to basically attack Kenyan citizens ambao wamejitokeza kufanya maandamano, kuandamana dhidi ya Rais Ruto. We know ya kwamba goons watatoka kuenda kuchoma mali za watu. Exactly vitu ambavyo wanasema hapo ndio ambavyo wamepanga na Rais Ruto kutufanyia sisi wananchi, to give the police the right to shoot to kill innocent Kenyans who have nothing and want nothing to do with violence during maandamano. It is a very known script. It is a very common script. Ni kitu ambacho kimeendelea time and again tangu Ruto akuwe president, after especially June 2024. And the reason why imefika hapa is because of one thing. Whatever it is President Ruto has tried since Baba died ni kutafuta adui. For you to govern the masses, you must have a common enemy. Every government, any common government in power must have a common enemy. Wamejaribu na Gachagua, imeshindikana because Kenyans do not trust Gachagua. Gachagua is seen as a tribal mole and he is just the exact same opposite of the coin of President Ruto. Yeye hana agenda yoyote apart from kupata uongozi na kupata power. That is his sole intention, and Kenyans have realized this, and Kenyans are not standing behind Gachagua. So sasa imefika wamebadilisha adui, wamepata ni nani sasa? Wamejaribu Uhuru Kenyatta na former president, na hiyo pia imeshindikana. So now the only thing they are left with is to issue threats, because you know what a lot of people do not understand, maandamano ya Wakenya, the anger of Kenyans is not managed by one person. The 55 million Kenyans are angry kwa kupenda kwao. They are angry at the president. Sawa, so the only way kucontrol hawa watu is through violence. And that is why unaona hawa wanasiasa wa President Ruto wamefocus kila kitu chao kwa kusema nini? Oh, sijui loss of life. Loss of life nani anasababisha? Wananchi hawajai toka iko nje wakaenda ati kuua watu during maandamano. Citizens only carry bottles of water and flags. Sawa? Every time whenever they talk about property, destruction of property, it is not citizens of Kenya who are out there on the streets who go to destroy property. It is politicians na goons wao. They go out with very specific instructions of maiming, injuring Kenyans, destruction of property. Sawa, to give the police a right to kufanya nini? Kutoka na bunduki na kupiga watu risasi na kuwaua.
Sadly, I just here to tell you, my viewer, this is not going to happen. Wananchi wa Kenya, Kenya nzima wamekataa haya mambo, and they are making it very clear to the politicians that they have made a choice. Wananchi wamesema wao wamefanya nini? Maamuzi ya kwamba kama serikali yao na rais wao anataka kuwamaliza kwenye barabara, basi that is the choice Kenyans have made. And my viewer, I am telling you that it is a very, very, sasa hivi the temperatures are very high. So far they have started, wameanza tena abductions, tena kuabduct wananchi. Kuna jamaa mmoja Mathare alikuwa abducted juzi, kuna kijana mwingine hapo Ruai alikuwa abducted juzi. And ni mambo ya kushangaza hizi abductions, because hata hawa watu wenyewe ukiangalia wanakuwa abducted, hawana ushawishi wowote katika jamii. So long story short, June 25th is here. We want to stand with the families ya victims wote ambao wamepoteza maisha yao the past few years tangu Rais Ruto aingie kwenye mamlaka. Tunasimama na nyinyi, tunawaombea, tunaomba ya kwamba siku moja justice is ipatikane kwa ajili ya vijana wenu na watoto wenu na ndugu zenu na marafiki zenu. Asanteni sana. This is your Jomba Mwabili Mwagodi. As usual, kindly subscribe to the channel. Please remember to comment, continue the conversation in the comment section, and support the channel 0799428109 via M-Pesa. Please have a nice week ahead. Asanteni.